Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumsalimia bibi hapa baada ya kuongea na Blaza Lama, lakini bibi naye alikuwa na mambo yake mengi kabisa ya kuongea hapa, naye anaumwa bibi yetu hapa. Sikutaka kumuonesha onesha, ndo mama nyingi waga na kwepa kwepa kwa sababu ya matatizo yake, naye sikutaka kumweka kwenye pressure pressure nini. Na wana mara nyingi napenda kumpumzisha bibi yangu, lakini naye ana maumwa umwa kidogo hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima eh?
Uzima nipote wapi? Naumwa tu.
Pole za masiku, lakini naona juzi tumeongea simu ukaniambia mjukuu wangu vipi tena, mbona umekaa kimya hivyo?
Wa salama. Ndio, nitupoteze.
Nilipoteza.
Nakwambia mimi hapa ndio kama ninavyokuambia, kutembea siwezi. Sasa wewe ukipotea moja kwa moja, pengine wale kama vile umeongea nao wangeweza kuja, nilikuwa na mategemeo. Ndio wamekata kabisa. Sasa nataka hapo waulize hapo.
Sasa mimi si nilijua wale kama wapo wale wajukuu zako, sasa nao kumbe wameondoka.
Kama wameondoka ndio nawauliza sasa. Wameondoka sasa hivi tu hivi ninavyoumwa hawataki kuja kunisaidia au hata mali zangu hawataki.
Ili wasije wakasumbua baadaye.
Kwa sababu sija wakasumbua baadaye. Kama hawataki nisiwaone kama anavyosema baba yao.
Usiwaone.
Lakini kama wanataka na mali zangu na mimi mwenyewe waje wanisaidie.
Wakusaidie wajukuu hao.
Ile ndio naloliomba. Waje wanisaidie. Kwa sasa hivi ninavyoumwa pamoja ninavyoumwa baba yao. Lakini kama kimya tu nikiwaona kimya kwenye wiki mbili hii, najua hawataki hata mali zangu.
Mali zako.
Kwa sababu mimi nilijua mwanangu yupo, mimi nikiondoka hapa mali zangu mwanangu yupo. Leo hali yake kama ile. Sijui atatangulia yeye au nitatangulia mimi. Lakini ninavyojiona sijui kama atatangulia mwenzangu, naona atatangulia mimi. Hata nikimwacha hapo hapo yule atakuja kumsaidia ndio mwenyewe. Wasije tena wakasema kama mali za mzee wetu. Mzee wao wamemkataa na mali zake wamezikataa.
Wamekataa.
Ndio hivyo ninavyosema mimi. Nimemwita mjomba wao hapa, wamemkataza. Na singekosa kuja kwa sababu aliniitika kwa nani tu kwa furaha. Akasema kesho bibi nitakuja. Nikakaa siku ile ya Ijumaa nikasikia Juma ananipa jambo tangu alivyoondoka. Ananipa jambo. Jambo. Je, huyo mzee nikamuuliza, mzee wewe unanitaka? Sitaki mimi, anitaki yeye. Nikamwambia wewe kama hakutaki na wewe unitaki, ujambo unakujaje? Haina haja kupeana huo jambo. Akakata simu. Nikajua ndio yule mzee kumbe aji mjomba wao wamekata, wamemwambia kusema kama usisumbuke.
Wamekata, mwambia.
Basi ndio nawaambia nikiondoka hapa au kama mtu wao tena wapo katika daftari langu ili kusema kama kuna mali zetu, mali zao zilikuwepo hapa.
Daftari lako.
Baada ya kutoka mimi mwanangu wao ndio watoto wake.
Wao.
Leo wamekata kabisa. Kama wamekata basi wakate kabisa sasa hivi kabla sijaondoka. Mali zangu wazungumza kabisa. Kwa sisi tena basi tumeondoka na mali zake mwenyewe tu, sisi hatupo.
Hatupo.
Kwenye wiki mbili hii nikiwaona kimya najua wameondoka.
Ndani ya wiki mbili hizo wasipotokea, we niambie simu, niambie Bwana Fabi, mimi leo wajukuu wangu hawajatokea, na kuanzia leo wasinisumbue wala wasinijue, mimi nitawatafuta na nitawapa taarifa, kwa sababu wale ni watoto wadogo sana kwako, haiwezekani wakusumbue ni mtu mzima, si ndio?
Hivyo hivyo.
Wasikuchanganye kichwa bibi yangu, umeelewa?
Na kibaya zaidi umewalea.
Na kibaya zaidi si umewalea wewe.
Mimi ndio niliyewalea kuliko ni huyo baba yao huyo. Hivyo ndio maana wanaona kama vile bibi yao, lakini mimi ndio niliyewalea. Huyo mdogo, huyo mkubwa Qur'ani nimempeleka mie, shule nimempeleka mie, nimetoka hapa tena nikaondoka kijijini. Hapo ndo alipotoka akaenda kwa mama yake.
Mama yake.
Yule mdogo akike yule nikaondoka naye huko kijijini. Kule kijijini likatokea neno. Nimeondoka kisimani, nimewasha moto pale uwanjani, nimefagia fagia. Sasa watoto pale wa nyumba ya pili na yeye wamekaa pamoja wanaongea. Akasukumia jikoni yule mwenzake kutoka huyu wa kwangu mimi. Basi wale wenyewe walikasirika kule. Nasema hata uchawi wamemloga. Mimi ninatoka naye pale alfajiri kwenda naye kwa mganga huko kijiji cha pili. Huyo bibi yake huyo mtoto wa nyumba ya pili nimemkuta kakaa na nguo zake. Yaani usiku usiku nikajiuliza huyu kamwambia nani kusema mimi hapa leo nataka kupita na kwenda kwa mganga fulani. Nikajiuliza nani nilipoenda kule dawa si dawa, hata dawa zenyewe si dawa. Nikadharau, nikaja nikamchukua mtoto wangu nikamleta hapa nikampeleka kwa mama yake. Bibi yake kamloga.
Ndio kesi ikaja kwako.
Kesi tena imekuja kwangu kama mimi nimemroga. Lakini sababu imetokea hapo, mtoto kasukumia jikoni, mtoto mwenzio.
Kasukuma jikoni.
Mtoto mwenzio.
Kwa kesi ndio ikaanza kuambiwa wewe bibi umemloga.
Kaambiwa mimi nimemroga. Sasa tena akuja kwangu ile shule kule Bungu akaacha mwaka ule, mwaka wa pili akamwanzisha huku tena mama yake. Lakini Juma shule nimempeleka mimi, alikuwa anasoma hapo. Na Korani nimempeleka mimi, alikuwa anasoma hapo kwa mwalimu Nyungwa. Leo sasa hivi kuja kuniruka kabisa, wameniruka moja kwa moja. Afadhali huyo baba yao. Lakini mimi kila kitu kwangu, kila kitu kwangu. Basi nakaaga tu nasema mtoto wa mwenzio wa mwenzio tu. Mtoto ukifanyaje? Yaani mimi nilivyokaa naye Juma hapa, leo kuja kuniruka. Yale mabomu ya hapa yale.
Nasikitisha. Ya Mbagala yale.
Toka Tandika huko kaja hapo, lakini jioni akisha saa 4 ile zamani walikuwa anakuja kunywa chai, anakuja hapa kwangu napika chai hapa. Namwekea, akija saa 4 anakunywa. Ndio yale mabomu yanatokea yuko hapa. Nimetoka naye hapa mimi wakati huo na marehemu mume wangu, tukaenda tena mpaka Kongowe kwenda kukimbia mabomu. Mpaka jioni tulivyorudi ndio anapewa hela anaondoka Tandika kwa mama yake. Lakini mimi nimeambiwa kama mbaya, tena nimeambiwa mbaya kabisa kabisa.
Wewe unaambiwa wewe mchawi.
Mchawi, nimeambiwa mchawi. Lakini mimi najua kusema sababu yake ilikuwa hiyo. Lakini sasa nasema mimi hapa nimehangaika, najua wenzangu wale, yule mdogo wangu huyu anayeumwa wana nafasi yao kule. Alafu kila anapoolewa mume wake anajenga. Kila anapoolewa mume wake anajenga. Na mimi nikasema mimi nitakaa wapi? Nikajitahidi peke yangu pata kiwanja, siku zile hapa hela ndogo tu.
Pata kiwanja.
Kuanza kujenga hivyo hivyo kidogo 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 mpaka naondoka mimi Dubai, nimemwacha bwana huyu anakaa chumba hicho. Ndio nimepata nafasi ya hii ya kuimalizia nyumba kwa sababu kwenda nchi za nje.
Namalizia nyumba yote. Ulienda Dubai?
Nimeenda Dubai. Nimekaa miaka 5.
Kufanya kazi Dubai.
Lakini sasa hivi nijua na mimi na wanangu nimekaa sehemu yangu. Leo wanangu wanaanza kunikimbia kabisa, hawataki, wako kwa mama yao. Basi uambie hapo hapo. Mimi hapa nawaambia leo. Mimi kama hawanitaki tu kuja kunisaidia wakati huu nilivyokuwa naumwa, basi hata nafasi yangu hii basi waiache, tarudi kule kule kwa wale wenzangu. Pamoja nilijua wana nafasi yao na nafasi hii watachukua wao, kwa sababu sina mtu, sina kaka, wadogo zangu sisi wawili tulikuwa na wenzangu walikuwa wane, bahati mbaya wengine wamekufa wadogo, lakini wawili walikuwa huyo mmoja mwaka juzi huu nimemzika, ameacha watoto 7.
Watachukua.
Huyo mwingine ndio nani mwanawe kile kifupi fupi kile. Na huyo mwingine sijui yuko Mbindia yupo kama vipi sijui Misimbo huko. Lakini nilijua na mimi nayo nafasi yangu, nikajivuna hapa. Leo kama shida kama ile ningempeleka kwa mtu kweli angependeza?
Asingependeza.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama aliniamrisha, leo na mimi nayo nafasi yangu.
Jenga usije ukaibika mbeleni na mwanao kweli bibi.
Leo nipo kwangu, shida, tabu, tumelala na njaa, amekunywa uji, amefanya, lakini tuko kwetu.
Uko kwenu.
Je, watoto leo wananikimbia moja kwa moja, wanaondoka.
Wajukuu wao.
Wajukuu wananikimbia. Sasa ndio nasema muda wa wiki 2 nikiwaona kimya, basi tumemaliza.
Hawana chao hapa.
Hawana chao.
Wajukuu wao.
Wamenikataa mimi, wamekataa na mali yangu.
Baba yao.
Sio kama mali yangu na fedha benki, mali yangu hiyo, hii niliyekaa hapa ndio mali yangu mimi.
Mali yako wewe. Kwa ina maana kama wamekukataa wewe, wamemkataa na baba yao, basi wakatae pia na mali zako.
Na mali zangu wakatae. Basi lingine sina.
Kwa ina maana mali zako utampa nani?
Zitarudi kule kule kwa wadogo zangu.
Kwa wadogo zako. Bora wamiliki wadogo zako kuliko hao ambao wanashindwa kukuheshimu na kukujali, si ndio? I say.
Wao wadogo zangu ndio wamezaa watoto, wapo kule. Wapo kama 5 hivi, wanawake 3, wanaume 2. Mimi hapo mtoto wangu ndio huyo, lakini nilijua wakati huo tutakaa wapi mimi na mwanangu. Lakini Mwenyezi Mungu kanisaidia. Leo hali kama ile ningekaa naye wapi? Ningempeleka kwa nani?
Ndio.
Leo watoto nao wananikimbia, wananikimbia baba yao, wananikimbia hata mimi. Basi nimemalizia hapo.
Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia bibi hapa tulikuwa naongea naye. Anachoambia Wajukuu zake waje kumuona. Jamani wajukuu, njoni mumuone bibi yenu, hii mbaya. Mpaka bibi anaongea hivi na amewalea, amewasomesha, na bado pia mkaja mkamwambia bibi yenu sio mchawi sio nini, yani yote kwa yote sawa, hakuna shida. Bibi, maisha vipi, anasonga
Maisha ya mambo magumu kama ni.
hapa nyumbani? Mama magumu.
Tena siku mbili leo tena nimemaliza yangu hela yangu ilibakia shilingi 10, sijui shilingi 10, shilingi 1000, nikaenda kununua dagaa ndio nimemaliza. Kesho hivi nilikuwa najifikiria kesho yule nani bamia alitaki. Manake bamia pale nikienda sio nanunua, nachukua tu. Mpaka nikipata hela hata shilingi 10,000, 15,000 nampelekea yule bwana. Kutafuta nini dagaa, kauzu lile na bamia. Yeye tena bamia kesha lichoka, dagaa alitaki. Sasa nasema kesho atakula nini sasa? Mboga, unga lipo, lakini mboga ataipata wapi?
Sasa wewe ndani ya hizi siku mbili tatu hizi bibi, hizi wiki hii na wiki inayokuja, usisumbuke kuhusu chakula chake, sawa? Mimi nimemwachia hela hapo, sawa? Na wewe pia nikiondoka hapa nakupa hela kidogo, sawa? Ya kutumia tu sasa hivi ndani ya siku hizi mbili tatu, sawa bibi yangu?
Mimi nitashukuru. Mimi asubuhi hapa siku hizi nakunywa uji tu. Chai nipate wapi? Hiyo mboga ndio hiyo, mimi mwenzio bamia pale nakula. Ye bamia alitaki. Na jisota mpaka huko. Kuna mtu mmoja anakaanga samaki, samaki vidagaa tu.
Vile.
Lakini ndio hivyo nampa, siku nyingine nampa yeye tu. Lakini hivyo hivyo anavimaliza vyote. Kesho yake naenda kumuuliza, mboga ungali nayo? Vidagaa vile vile kae mpaka kesho. Sasa mimi na hela kweli?
Una hela.
Kasema huyu mwanangu.
Yule ana matatizo mwanao na yanaumwa, yani yule magonjwa yake yanamwenda mpaka kichwani.
Na mimi naona hivyo.
Unaelewa magonjwa yake alivyo, unajua nadhani unajua, unamjua alivyo.
Najua sana.
Kuna matatizo.
Mimi namwambia huyu mwanangu vipi? Mimi sina hata hela. Lakini kama nimempa dagaa hale hilo hilo siku mbili unachemsha chemsha, kingine unapunguza unaweka pembeni. Leo nataka choto namaliza kwa sababu wenyewe mbona kidogo. Kikubwa mimi nitapata wapi?
Utakipata wapi? Aisee, nakusaidia.
Hatuna mtu mwingine wa kutusaidia isipokuwa mimi na wewe, mpaka nipate hela humu ndani. Yule mwanamke mpaka hivi hajaonekana. Hela hiyo niliyoipata kwa yule huyu jamaa huyu hapa kanipa hela, ndio hiyo nimenunua unga, ndio hiyo aliyesema yeye kama kanipa hela kidogo, ndio hiyo.
Yaani mpaka mimi nije ndo hivyo kidogo napata nafuu.
Basi ndio nashukuru. Lakini hela nyingine ya kutusaidia mtu mwingine hamna.
Hakuna.
Hamna kabisa. Mpaka niwe nayo mimi mwenyewe. Nikimaliza basi mimi pale naenda kuchukua dagaa, naenda kuchukua bamia, mpaka nikipata hela yangu ndio nampelekea hela, namshukuru. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishie imani. Lakini ule mwenzangu, dagaa mimi usiletee dagaa, usiletee bamia. Nitapata wapi hela mboga? Basi
Vipi lakini bibi mwanao unamwombeaga dua siku moja moja?
namuombea nisimuombee kwa nini?
Bibi anamwombea sana mwanae huyu.
Namuombea sana mimi.
Yaani bibi huyu ni ane
Pamoja yeye ninachopika mimi hataki kula.
achana naye. Yule magonjwa yake yale yule ana matatizo mwanao.
Mwanangu ananitukana mimi matusi mazito mazito, lakini mimi sina habari naye. Nasema ametoka hapa, nifanyeje? Unaniona mimi natetemeka tetemeka, lakini ndio hivyo hivyo. Nikipika kingine nampelekea bibi, nikupe hichi. Usinipe chakula ulichopika wewe hapa. Kama sikumpa yeye mimi nimpe nani? Lakini ndio hivyo. Nashukuru umemletea hizo senti mwenyewe zitamsaidia. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akuzidishie imani.
Amina bibi yangu.
Ya Allah. Sina hata la kusema tena, naona nimemalizia hapo.
Mimi kwa kuwa mimi nipo, nitakuwa nakusaidia saidia chochote. Wewe niombee tu kwa Mwenyezi Mungu azidi kunipa riziki, nikipata chochote.
Basi nashukuru. Lakini mimi kwa kweli naumwa, usinione hivi ninavyokaa.
Najua bibi unaumwa.
Mimi naumwa. Hayo maji kwenda kuteka, hiyo ndoo nachukua nusu ndoo, basi kutoka pale mpaka hapo napumzika kwanza.
Ni shida.
Ndio naichukua nampelekea huko.
Kwa sasa hivi maji yamefunga. Sasa hivi saa 2.
Maji saa hizi kashafunga.
Kafafu. Ningekuwa nimekuja mapema ningekujazia ndoo zako zote leo, ningekuchotea.
Saa 2.
Nitajitahidi kesho. Hivi ni nani ambaye naweza nikamlipa hata hapo nje kesho amichotee maji?
Sijui humu ndani naye huyo huyo aliyekuwepo hapo nje tu na mwanamume mmoja basi.
Huyu dada. Sasa wewe nakuachia hela hapa. Kesho mpe hata 1000 kwa sababu pale si unachota bure. Mpe hata 1000 akujazie ndoo zako wewe.
Amjazie na alama sawa. Sawa bibi yangu, usichote maji sawa. Yakiisha
Haya maji yana wadudu haya. Sasa mimi namuuliza, haya maji yanatoka bombani, wadudu wanatoka wapi? Na mimi nikafikiri hivyo hivyo, nikasema kama ninavyosema watu wa kichwani kweli wanapungua na watu wenyewe
Wanapungua.
hivyo kweli maji ya nani yanatoka bombani.
Yule akili zake kidogo, yule mwanao msamehe tu, akili zake kidogo ziko vizuri.
Mimi ananitukana, lakini mimi namwambia haya, kazi ya Mungu sio matakwa yako. Zamani mbona tulikuwa tukukaa namna hii, tunakaa pamoja, natembea tembea, ukirudi saa ngapi ngapi nimekuwekea, ukinigongea hapo nakupa.
Nakupa.
Leo sasa hivi nilichopika mimi hataki kula, hataki chakula ulichopika wewe mie.
Achana naye, achana naye bibi, achana naye. We niombe tu kwa Mwenyezi Mungu niweze kupata riziki. Aweze nipa riziki. Sasa chukua hii hela itakusaidia jamani. Mimi mtazamaji wa DTV sina hela jamani. Kidogo tukipata ndio hiki nagana, shika hii 20,000 sawa.
Asante sana.
Itakusaidia sawa. Itakusaidia ndani ya siku mbili sawa.
Nashukuru sana, itanisaidia. Yaani kutoka hapa mpaka mwisho wa mwezi nikipata visenti vyangu hapa nikaenda kumlipa yule mtoto madeni madogo madogo, na mimi nashukuru kidogo inapungua wasiwasi, lakini sina leo tena ndo niliishiwa kabisa.
Bibi, yani wewe kule kwa alama ukienda usinunue chochote.
Najifikiria
Hela yake nimempa ya kula hata wiki hizi mbili. Yani wewe atakuita tu bana, nunulie mboga hii, sawa, nunulie mboga hii. Akwambia mimi naomba hela, mwambie mimi sina hela. Hela nimempa. Hiyo hela wewe dali yako tu.
ukiniuliza nakwambia hata mimi unafikiri kanipa hela, unakuja kuniuliza eti nikupe hela, nikupe hela nipate wapi?
Wewe usimuombe wala usimuulize kuhusu maswala, atakuita mwenyewe. Njia ikimuuma hela nayo, usitoe hela. Umeelewa mamangu? Mimi nimempa kwa sababu yeye hataki chakula chako na mimi nimempa hela yake.
Ndio hataki kabisa, lakini sasa kutafuta natafuta mimi chumvi, kila kitu nataka, sukari,
Sasa yule akili siana. Sasa kama hataki chakula chako wakati vyote vya kutafuta vyakula unanunua wewe.
dagaa nampelekea mimi, sukari nikinunua nusu nampelekea yeye, nusu nakula mimi mwenyewe.
Yule ana matatizo, akakwambia yule bibi ndio akakwambia mwanao ana matatizo. Wewe sasa unaniamini ninachokwambia, nikwambia ana matatizo, unaamini?
Kweli nimeamini ana matatizo.
Sasa wewe bajeti tu yako, ila usimpe chochote, nimemwachia hela yake ya kutosha kula wiki hii na wiki inayokuja nyingine, sawa?
Basi nashukuru alhamdulillah.
Mimi tu tuombe Mungu, kama mtu yote akituma pesa kwa ajili niwanunulieni vyakula ndani, nitakuja nitanunua unga, nitanunua mchele, nitanunua kila kitu, nitakuwekea ndani, sawa?
Na mimi nafikiria ile gesi tu isiishe, kwa sababu yeye ndo anapopikia pale. Basi mimi natafuta tafuta vifuu vyangu napika.
Nitajitahidi hata ile gesi isiishe.
Najua hapa nikienda kwanza kule kwenyewe mimi hatakia hata nisiende kule. Lakini mimi naenda hivyo hivyo napelekea maji. Maji yana wadudu haya. Maji na wadudu, maji yanatoka bombani. Wadudu hao wanatoka wapi? Sina nyamaza.
Inshallah Mwenyezi Mungu mimi naamini ataweka kila kitu sawa, si ndio bibi? Haya sawa.
Ndio mwenyewe muweza kila jambo.
Mawazo kila jambo. Una swali lakini?
Na swali mimi dua namuombea hapo. Hivi miguu sina tu, ningekuwa nimeenda hapo pana dua hapo la mtoto mdogo, sijui atokea wapi wa kike, anakuwa kwenye nani hapo, watu wanajaa shuleni hapo tele tele, anakuja kuongea maneno, lakini mimi siwezi kwenda.
Anakuja kuambia dua. Ungeenda.
Ningeenda kumchukulia hata maji, akitaka kunywa atakunywa, hataki basi. Manake nasikia kuna maji anatia dawa, watu wanakunywa, lakini mimi kwenda siwezi.
Basi sawa bibi yangu.
Nashukuru kweli.
Inshallah kwa kuwa bado wewe mwenyewe unafanya zako ibada.
Mwenyezi Mungu akuzidishie imani.
Amina bibi yangu.
Allahu akbar.
Mungu atanipa imani zaidi. Usijali. Tuko tunapambana kwa ajili yenu.
Basi ndio hivyo, vijana wangu hao nimewaambia kama wanitaki wakatae na vitu vyao.
Na vitu vyako. Inshallah basi Mwenyezi Mungu ataweka heri kwa kila jambo. Sawa bibi yangu.
Jambo Mwenyezi Mungu ndio muweza kila jambo, kama litakuwa jepesi, kama litakuwa zito, analijua mwenyewe Allah.
Yeye mwenyewe.
Basi ndio hivyo, nashukuru.
Basi mimi nikuache au mimi niondoke.
Niache haya, wewe nenda au unaenda kulala kwa nani?
Kwa nani?
Baba Juma.
Kwa Lama.
Kwa Mwajuma.
Kwa Mwajuma.
Unaenda kulala kwa Mwajuma eti.
Mwajuma hivi huyo?
Kwa Baba Juma.
Kwa Baba Juma huyo huko? Kwa Lama. Ah, siendi huko. Hataanza kunihadithia mambo mengine hata sitaki. Maana atakupa kesi kibao yule. Tumeenda bosi, uone tuko tunagombana na mtoto wake hapo Juma. Tulikuwa natusikia. Tulikuwa tunaongea na Juma.
Nimesikia tena, nilitaka kama ungekuwepo kama hapa, nilitaka niwaambie pale pale kama ukatae na mali zangu, lakini sasa nikafikiri ndani siingi, Ipo siku nikipata hela nitanunua nani vocha niweke kwenye simu yangu nimpigie bwana huyo.
Sahihi. Bana, mimi bibi nitakuja, utampigia mbele yangu nimsikie atasemaje, sawa?
Haya,
Sawa bibi yangu.
Sisi nafikiri tutakuja weekend
sawa.
Tutakuja weekend, sawa?
kati ya Jumamosi au Jumapili.
Nikija weekend nitakuja kuangalia, nitakuangalia na wewe nikuletee nini hapa nyumbani, sawa? Kama mtu yote akinichangia chochote nitakununulia vyakula, nitakuja kukuletea upike, nitakununulia na wewe gesi yako, sawa bibi yangu?
Gesi sinunulie.
Uweze kutumia
Mimi siwezi kutumia.
mkaa.
Mkaa unanitosha tu mimi.
Mkaa unaotosha. Kwa nitakununulia mkaa, si ndio?
Basi.
Haya sawa, hamna shida. Kununulia mkaa na vyakula, sawa bibi yangu?
Gesi ununulie huyo huyo. Basi mimi anapikia nini?
Anaweza kuwasha Lama.
Si anapikia hiyo hiyo gesi.
Lama kumbe naye mtaalamu.
Toka zamani alikuwa anapika, anapika mpaka mkewe kaja. Sasa alivyoondoka hivyo hivyo anapika, siku nyingine anapika mimi, akiondoka kutembea naweka hapo, kija ananigongea nampa. Basi.
Haya basi inshallah Mwenyezi Mungu aweke jambo, aweke heri ya kila jambo, sawa?
Inshallah. Hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu alete kheri ya kila jambo. Yeye ndio muweza wa kila jambo.
Amina. Haya basi uitunze basi hela yako, usimpe Lama, sawa?
Haya, nimpe tena? Ai, kila mtu ana hela yake.
Haya tuombeane hela tu, heri tu, nikipata nyingine nitakuletea, sawa bibi yangu?
Inshallah nasikia tena nashukuru kweli. La, nilikuwa nimeishiwa kweli kweli hapa. Nasema hapa gengeni hapa. Leo pale nimeenda kuchukua tu mkaa jamani. Ukinisikia nimekufa msikose kuja kusema. Lakini hela hata sina, mkaa mnipe tu, wakanipa. Basi ndio hivyo hivyo.
Uona basi, uona nitakuwa nakupigia pigia sana simu kiasi kuna kujulia hali, sawa?
Haya.
Ukiwa unaumwa ukizidiwa unanipigia simu, usichoke kunipigia, sawa? Wewe nifanye kama mwanao wa mwisho, sawa?
Haya.
Sawa bibi.
Juma, haya.
Usichoke kunipigia simu.
Juma tu kaniangusha. Juma tu kaniangusha, nenda.
Juma. Sasa wajukuu wengine si ndo kama sisi tupo.
Basi ndio hivyo, nashukuru.
Usijali, si tupo, tutaona kuja na kuangalia. Sawa?
Nashukuru, nashukuru sana.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na bibi hapa, kashukuru sana, kashukuru sana. Kwa kikubwa jamani, bibi yetu anaumwa. Na anaumwa, maneno aliongea bibi ni mazito sana hapa. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa bado yuko hai na yuko ameongea kwa watoto wengine wajukuu zake, wanachofanyia sio kitu kizuri, lakini pia support ya bibi ni ndogo sana. Nilikuwa na shilingi 40,000, nikampa bibi 20,000, nikampa pia na Ramadhani shilingi 20,000, nikaambia tu hizi itawasaidia nyie wote kwa ajili ya kuendesha tu maisha ndani ya siku mbili tatu, lakini so siri sina pesa hata yoyote. Ingekuwa na hela nyingi ningewanunulia hata vyakula. Kwa hiyo yoyote ambaye atafanikisha kwa hili jambo, aweza kanunua chakula, akaniambia Fabi, chukua hela mnunulie vyakula bibi hapo, haya anapika mnunulie na mkaa, haya anapika hapo nyumbani anakula. Itakuwa baraka tele kwako wewe ambao unasaidia watu hawa ambao unawaleta kila siku kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, until next time.